Ndugu zangu, sasa leo tupige stori mbili tatu kuhusu hili swala la visa, maana hizi simu zinakujaga za usiku ambazo yani huna hili wala lile, mkurugenzi unasikia boom, simu hii hapo ya mtu ka visa yake imechengeshwa, visa yake muda wake umeisha na nini. Sasa ndugu zangu, wale ambao mnakuja na tiketi za Egypt, nikisema tiketi za Egypt najua mnajua mahasla. Sasa ndio umekuja China, umekuja mara ya kwanza visa yako imeisha, ukapata barua, ukaenda ukaomba tena, ukaongeza, ukaendelea kupiga. Ya pili ukaenda tena ukapewa barua, ukaenda ukaomba visa. Kuna wengine ndio mara ya kwanza wanakuwa hawajui wapi barua wanazipata. Jamani, unapokuja hapa China, si unafikia kwenye hoteli fulani, unapofikia kwenye hoteli, kama umekaa hapo let's say wiki 3, halafu ukaona kabisa mizigo yako uliokuwa unakusanya haijafanikiwa, haujapata, ile hoteli ambayo ulikuwepo pale ndio unaweza ukawaomba barua ya kwamba wewe umekaa muda mrefu pale na umekuja kwa ajili ya manunuzi, bidhaa zako labda hazijakamilika, unataka bado kuendelea. Utaongea nao wa hoteli, kama watakupa barua watakupa, utaenda kuomba tena visa, utaendelea. Kuna hawa wengine wanaosema wanakuwa na tiketi zao, wanasema ni open ticket kwamba anakuwa na amekata ya kuja na kurudi, lakini umefika muda wa kurudi, yeye bado hajataka kurudi, akabidi tu ile tiketi awapigie shirika fulani zeni ile tiketi wai hold, kwamba siku akitaka kuondoka awaambie tu naondoka. Sasa umeenda ya kwanza Macau umepata, umeenda Nepali umepata, sasa umeona ya tatu kabisa hakuna dalili yoyote ya kupata na kuomba pigia mapema hiyo kampuni ya ambako kuna tiketi yako, wapigie mapema ili uwajulishe, kwa sababu ukiwashtukiza leo, kama kabisa unaona visa yako ina expire leo usiku, alafu umewapigia siku hiyo hiyo, wakikwambia kwamba hakuna nafasi, hapo utakuwa hauna ujanja na huwezi ukawalaumu kwa sababu hujawapa taarifa mapema. Kama unajua visa yako inaisha siku fulani, tunashauri mara nyingi kabisa visa yako kabla ya wiki moja before iishe, anza hatua za kufuatilia mapema, wiki moja kabla. Yaani ukiwa na umeshaanza taratibu hapo, hata huwezi ku overstay. Endapo hata umeanza wiki moja kabla, umeenda kuomba ukakosa visa, unaweza kuwapigia hiyo kampuni yako ambayo umekuja nayo ya ndege fulani, wakaischedule hiyo tiketi yako na ukaondoka ukaenda nyumbani na ukaja ukarudi tena, unakuwa hauna ban. Lakini endapo utakaa mpaka visa yako imebakiza siku moja, leo kesho inaharibika, na ndipo unakuja kutoa taarifa kwa viongozi, jamani, hapo mtakuwa mnatuonea. Jitahidi mapema utoe taarifa. Yaani hata kama ikitokea unaanza kusaidiwa, unaona kabisa kuna muda bado upo wa kusaidiwa. Lakini kama leo usiku unapiga unasema, kiongozi, mimi visa yangu ndio inaisha leo, yaani kesho usiku inaisha, inakuwa kwanza ni uzembe wako wewe mwenyewe. Tunaomba jamani, tujitahidi. Ndiyo, pambana, nenda toka, ukipewa piga harakati, ikikaribia tena kuisha, kama unaweza kutoka kwenda kutoka sehemu tena ukarudi, toka rudi. Ukiona ya tatu kabisa inashindikana, rudi tu nyumbani ukaombe upya tena, kuliko kukaa mpaka overstay, watakunyima. Kwa hiyo hata kama umekuja na ile ya Egypt ya mizigo, pambana vile vile, pambana, kwa sababu kama umekaa mwezi mzima au umekaa miezi 2 3, kama umeongeza mara mbili, si lazima ulikuwa na kachochote umepata umesevu, ambapo panaanza kakakuongezea kitu fulani. Unashukuru Mungu zeni, unapambana tena. Tukumbushane hivyo, tiketi yako uwe wapigie simu mapema, na kama unatafuta barua ya kwenda kuongeza visa, hiyo barua itafute mapema kabla visa yako haijaisha, wiki moja kabla, anza kuhaswa kutafuta hiyo barua. Ulizia watu, tafuta watu mapema, usiwatafute siku moja kabla. Tutakuja kulaumiana na kusema kwamba viongozi hawatusaidii.